Maombi, maombezi, ushuhuda na unabii, ambao bila shaka yote leo tuko live moja kwa moja kupitia mtandao wetu wa YouTube pia wa FELIX MANGOSONGO MINISTRY. Kwa hiyo tuko live moja kwa moja, unaweza kufuatilia mahesabu haya kupitia hii Mega FM 92.9 katika michoro hii kinabii. Kabla sijaendelea, na ikumbuke wote waliokuwa kwenye daladala sahihi, walio kwenye bajaji, walikuwa kwenye bodaboda, walikuwa barabarani, wanaosikiliza kupitia simu zao wakiwa majumbani, wakiwa kila mahali, unaweza kufuatilia pia mtandao wetu wa YouTube wa FELIX MANGOSONGO MINISTRY. Tuko live leo na leo ni series ya 33 katika ujumbe mashuhuri ambao yao Mwokozi anauachilia ijulikana kama Kuinuka kwa Urusi, Nyakati za Mwisho za Kanisa na Kuja kwa Mambo Mashuhuri Yesu. Kabla hatujaendelea, ngoja tuombe kwa ajili ya kufungua kipindi.
Amina.
Bwana Yesu, asante kwa ajili ya neema, asante kwa ajili ya fadhili, asante kwa ajili ya uwezo wako na nguvu zako Yesu Kristo Mungu mashuhuri. Asante kwa ajili ya neema yako na uwezo wako Bwana Mungu mashuhuri. Wewe unaweza katika ufunuo Bwana. Asante kwa ajili ya kipindi hiki mashuhuri kinachokutangaza wewe Mungu mashuhuri kuelekea siku hizo mwisho kabla kuja kwako kwa ajili ya unyakuo wa kanisa. Saa hii tunaangusha ngome zote za kuanga, kuagiza wachawi, wanajimu, waganga wote wa kienyeji, watoto masoniki wote wanaharibiwa saa hii katika ulimwengu roho. Kila madhabahu zote za giza, madhabahu zote za maigizo zozote, Bwana wa rehema Yesu, saa hii Bwana wa rehema Yesu, katika ukanda wa kaskazini na katika nchi ya Tanzania na katika ukanda mzima wa Afrika Mashariki na katika ukanda wa Afrika na ulimwengu mzima, saa hii tunaangusha ngome zote za kuanga, wa kuagiza, wachawi na wanajimu wote wanaanguka kwa jina lako takatifu Yesu Kristo. Bwana Mungu rehema, saa hii tunaachilia roho wako wa kweli kwa ajili ya kupata mahesabu. Mungu mashuhuri, Mungu wa zama zote, katika ufunuo tunasema asante saa hii Bwana wa rehema Yesu, asante kwa ajili ya neema yako kwa jina lako takatifu Yesu, amina.
Amina.
Kabla hatujaendelea, ngoja nimkaribishe ndugu yetu mhubiri mashuhuri, ndugu yetu Samuel Simoni Amisi. Karibu ndugu yangu, karibu karibu.
Amina, amina.
Amina.
Bwana awabariki. Jina langu ni Samuel Simon Hamisi, ni mhubiri wa Injili kutoka Maskani ya Waamini Ujumbe wa Saa inayopatikana Arusha nchini Tanzania, na huduma inajulikana kwa jina la FELIX MANGOSONGO MINISTRY. Niwakumbushe wateule wote ambao mnafuatilia kipindi hichi mashuhuri kabisa, kipindi maalum kabisa kupitia Mega FM 92.9. Niwakumbushe kwamba Mwamba Mashuhuri Yesu ameachilia jumbe mbalimbali kwenye mtandao ule wa YouTube, tukianza na ujumbe ambao ni Yesu Kristo ndiye Mungu mkuu Yehova wakati wote.
Amina, amina.
Mwamba Mashuhuri Yesu amekwisha kuachilia, lakini pia Yesu Kristo katika mraba ule na tafsiri yake ina series 8 Mwamba amekwisha kuachilia, lakini ubatizo na tafsiri yake kutoka kwenye lugha ya maumbo kwenda kwenye ufunuo wa roho ina series 7, lakini Eliya anarudi kwa mara yake ya 5 ina series 21.
Amina, amina. Amina.
Lakini pia bendera ya Israeli ndiyo bendera ile ile ya ufalme wa Mungu akiwa pamoja na wateule wake ina series 18.
Amina, amina.
Lakini pia Eliya anarudi. Eliya na Elisha ulikuwa ni unabii wa Eliya awamu ya 4 na Eliya awamu ya 5 kwa watu wa mataifa una series 8.
Amina.
Amina. Lakini pia mteule anakaaje katika umbo la mraba katika safu ya wakati wake katika ujumbe wa wakati wake.
Amina.
Wateule tunalipata.
Amina. Amina.
Eneo lako ni lipi Yesu akukute ili akunyakue?
Amina.
Lakini pia ujumbe mwingine vile vizazi 70 katika mpangilio wa mraba utabaki vile vile kutoka Agano la Kale mpaka Agano Jipya.
Amina.
Lakini pia kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo ndicho kitabu cha wateule, yaani vile vizazi 70. Wateule
Amina.
Amina, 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 amina.
tunalipata. Lakini unyakuo utakuwaje? Wateule tunaelewana?
Amina.
Mwamba amekwisha kuziachilia, lakini ujumbe ulioko redioni ni kuinuka kwa Urusi, nyakati za mwisho za kanisa na kuja kwa mwamba mashuhuri Yesu.
Amina, amina.
Amina.
Amina, amina.
Amina wateule.
Amina.
Lakini pia tunda la wakati wako katika mti wa uzima una series 15.
Amina, amina.
Fuatilia upate kupata mahesabu. Na kwenye mtandao wa YouTube unaingia kwa jina la FELIX MANGOSONGO MINISTRY. Bwana awabariki. Wakati huu nimkaribishe ndugu yetu mchungaji msaidizi, mchungaji wa maskani, karibu kwa ajili ya kuendelea.
Amina, amina.
Amen.
Amina. Bwana awabariki. Jina langu mimi ni Gaspar Jonathan Ndimangwa, ni mhubiri wa Injili kutoka kwenye maskani ya Waaminio Ujumbe wa Saa inayopatikana jijini Arusha nchini Tanzania. Pamoja nasi tumefuatana na watumishi wa Mwamba kutoka kwenye maskani ya Waaminio Ujumbe wa Saa. Nimkaribishe ndugu Meshaki kwa ajili Ya salamu. Karibu mtumishi wa Bwana.
Amina.
Amina, amina. Bwana na awabariki sana wateule wa Bwana.
Amina.
Kwa jina naitwa Meshaki Ramadhani Misanga, ni mhubiri wa Injili na hudumu kwenye maskani ya Waaminio ujumbe wa saa yao iliyoko jijini Arusha nchini Tanzania.
Amina.
Niwakaribishe wateule wa Bwana kwenye hichi kipindi mashuhuri kabisa cha saa ya ujumbe, maombi, maombezi, ushuhuda na unabii.
Amina.
Kipindi hiki ni mashuhuri, mwamba mashuhuri Yesu anaachilia ujumbe wake wa nane wa kanisa, ujumbe wa mwisho.
Amina.
Kwa hiyo niwakaribishe ili tuweze kupata mahesabu ambayo mwamba mashuhuri Yesu anayaachilia mahali hapa, na pia niwakumbushe ibada zetu ni kuanzia siku ile ya Jumanne majira ya saa 8:30 mpaka hadi saa 12 kamili za jioni.
Amina.
Pia siku ile ya Alhamisi ibada inaanza saa 8:30 mchana mpaka saa 12 kamili za jioni.
Amina.
Pia siku ya Jumamosi kama ya leo ibada inaanza saa 8:30 za mchana mpaka saa 12 kamili za jioni. Pia kesho siku ya Jumapili ibada inaanza saa 3 kamili za asubuhi mpaka saa 8 kamili za mchana.
Amina.
Wote mnakaribishwa. Pia ile siku ya kuonana na mtumishi mtu mmoja mmoja ni siku kuanzia siku ya Jumatatu majira ya saa 3 kamili za asubuhi mpaka saa 10 kamili za jioni.
Amina.
Mnakaribishwa. Na siku ile ya Jumatano kuanzia saa 3 kamili za asubuhi mpaka saa 10 kamili za jioni.
Amina.
Mnakaribishwa wateule wa Bwana. Pia siku ya Ijumaa majira ya saa 3 kamili za asubuhi mnakaribishwa kuonana na mtumishi mtu mmoja mmoja mpaka saa 10 kamili za jioni.
Amina. Amina.
Mnakaribishwa wateule wa Bwana. Bwana na wabariki. Karibuni.
Amina.
Amina. Lakini pia tumefuatana na mtumishi mashuhuri wa Mwamba Mashuhuri Yesu, ndugu yetu Jimmy Elirema Moleli ambaye moja kwa moja anachukua kupitia channel yetu ya YouTube, kwa sababu tuko live moja kwa moja kupitia mtandao wetu wa YouTube unaojulikana kwa jina la FELIX MANGOSONGO Ministry. Lakini pia tuko na mtumishi mwingine ndugu yetu Isaya ambaye naye yuko moja kwa moja anarekodi mahubiri haya mashuhuri ya Mwamba Mashuhuri Yesu. Basi bila kupoteza wakati nimkaribishe ndugu Samuel Simon Hamisi kwa ajili ya ujumbe wa utangulizi. Mtumishi wa Bwana, karibu.
Amina, amina. Bwana wabariki.
Amina.
Kama alivyokwisha kujitambulisha, jina langu ni Samuel Simon Hamisi, ni mhubiri wa Injili kutoka maskani wa Waaminio ujumbe wa saa inayopatikana Arusha nchini Tanzania.
Amina.
Na huduma inajulikana kwa jina la FELIX MANGOSONGO Ministry.
Amina.
Leo tutaleta ujumbe wa utangulizi kabisa unahusu tunda la wakati wako katika mti wa uzima.
Amina.
Amina.
Wateule tunalipata.
Amina.
Ambako bila shaka kabisa nitajenga msingi wa ujumbe huu ili wewe ambaye unaendelea kufuatilia uweze kuyapata mahesabu kuelekea siku za mwisho.
Amina.
Bila shaka mwamba mashuhuri Yesu, Mungu mfunuzi, mwamba wa zama zote, yule Eloi. Kabla ya vitu vyote, huyu Mungu mkuu ambaye leo watu wengi wameshindwa kumjua Mungu wao ni nani.
Amina.
Wamebakia wanashindwa kuelewa Mungu halisi ni yupi au Mungu wao ni nani. Bila shaka wameshindwa kumjua Mungu mashuhuri Yesu.
Amina.
Ndio maana leo unaosikia ujumbe wa mwisho unaachiliwa unaomtangaza mwamba mashuhuri Yesu kwamba yeye ndiye Mungu mkuu wa zama zote ambaye alianzisha yote zaidi ya yote. Yeye ni yeye aliujua mwisho tangu mwanzo.
Amina.
Na alijua kabisa kwamba wanatheolojia watakapotokea ulimwenguni au wadanganyifu wote lazima wataangukia kwenye wazo lake kuu. Wateule tunalipata.
Amina.
Sasa bila shaka huyu Mungu mashuhuri Yesu, Mungu le wa zama zote ambaye ni Yesu, yeye alikuwa kwenye enzi yake ya kwanza ya roho kabla ya vitu vyote.
Amina.
Na bila shaka kwenye enzi yake ya kwanza ya roho, bila shaka yeye alikuwa yuko peke yake, alikuwa hana mshauri wala hakuna aliyomuelimisha maarifa wala hakuna aliyomuongoza, bali mwamba mashuhuri Yesu alikuwa yuko peke yake.
Amina. Amina.
Na wakati alikuwa peke yake kwenye zama zake za roho, bila shaka alikuwa hana mwanzo wala hana mwisho.
Amina.
Watu wote walipata.
Amina, amina, amina.
Bila shaka Mungu mfunuzi Yesu yeye alikuwa kwenye eneo linaloitwa out space, out nini space, yani eneo la wazi.
Amen.
Mwamba mashuhuri Yesu alikuwa ni mfano wa duara, na bila shaka kabisa unapo ukitoa yani juu ya kichwa chako juu ukiangalia utaona horizon, unaona bila shaka imekaa mfano wa duara, na bila shaka mwanasayansi yote duniani leo hawezi kudhibitisha kwamba mwanzo wa duara ni upi na mwisho wa duara ni upi.
Amina.
Mwamba mashuhuri aliweka mahesabu haya kuelekea siku za mwisho ili kuwadaka wadanganyifu wote ambao watatokea kwenye zama hizi kudanganya dunia.
Amina.
Watu walipata.
Amina. Amina.
Mwamba mashuhuri alipokuwa kwenye zama zake za roho za kwanza alikuwa hana mwanzo wala alikuwa hana mwisho. Watu walipata.
Amina. Amina.
Ndipo akawaza wazo lake kuu, na lile wazo bila shaka lilikuwa ni theologosi, yaani wazo la Mungu lilikuwa halina hitilafu, alihitaji mwanatheolojia yote au msomi wote wa ulimwengu huu aseme limeongezeka sana au limepungua, litabaki hivyo hivyo katika mahesabu.
Amina. Amina. Amina.
Watu wetu Pata.
Amina.
Ndipo alipowaza wazo lake kuu, na lile wazo namna aliliwaza bila shaka akaliekea mwanzo na mwisho. Watu wote Na lile wazo wakati ameelekea mwanzo na mwisho, ndipo akaanzisha enzi ya pili ya Roho, ambako bila shaka lile wazo lake lilikaa kwa anwani ya mraba.
Amina. Amina.
Watu walipata.
Amina.
Na lile wazo alielekea mwanzo na mwisho, Na akalazimisha kwamba watakatifu wake watokee ndani ya wazo lake, na watakapotokea kwenye lile wazo, bila shaka watapangwa kwa anwani ya mraba, yaani kwa namba 12.
Amina. Amina. Amina.
Watu wote tunalipata.
Amina.
Na tulipotokea bila shaka tulipangwa kwa njia ya mraba, ambako bila shaka ukichora mraba wako na ukumbuke hapa ni kwenye mbingu ya pili au zama za roho za pili.
Amina. Amina.
Watu wote tunalipata.
Amina.
Tulipotokea mwamba mashuhuri Yesu, yeye alitupanga kwa safu kuu nne.
Amina.
Kwenye upande wa simba akamweka Paulo Ireneo, lakini kwenye eneo la ndama alimweka Martin na Kolumba, lakini kwenye eneo la mwanadamu alimweka Martin Luther pamoja na John Wesley.
Amina. Amina. Amina.
Lakini kwenye eneo la tai alimweka Elia awamu ya nne, ambaye ni William Marion Branham.
Amina.
Na pia Elia awamu ya tano.
Amina.
Na wote hawa walipewa ujumbe wa saa kwenye zama za roho pamoja na watu wa zama zao.
Amina. Amina. Amina.
Mwamba mashuhuri Yesu alipotukamilisha kwenye ile wazo lake kuu kwenye mbingu ya pili, ndipo mwamba mashuhuri akafunua kwamba lazima angetuleta kwenye mbingu ya tatu, ambao bila shaka ndio hii ambayo imekuwa ya kwanza,
Amina.
Amina.
ambayo ni mbingu ya maonyesho, kwamba lazima angetupa miili ya damu na nyama ambayo itaelezea wazo lake kuu.
Amina.
Amina.
Watu tunalipata.
Amina.
Na alipotuonyesha kwamba lazima angetuleta ulimwengu huu, tukaona wote tunaenda jehanamu. Kwa nini? Tulipopewa mwili wa maumbo au tulipoona tunaletwa kwenye ulimwengu wa maonyesho, wote tulionekana tunaanguka.
Amina.
Watu wote tunalipata.
Amina.
Na tulipoona kwamba wote tunaanguka, ndipo tukamwambia mwamba, ni kweli tunaenda, lakini je, ni nani atakayeturejesha kwenye anwani hizi au kwenye huu mraba, kwenye hii mbingu ya pili?
Amina.
Ndipo mwamba mashuhuri Yesu akasema, nina mchezo wangu ninaucheza, Lakini nitawarejesha kwa njia ya ujumbe wa saa yenu.
Amina.
Watu wote tunalipata. Watu wote tunaelewana.
Amina.
Ndipo mwamba mashuhuri Yesu, kwa sababu alisema mshahara wa dhambi ni mauti, na bila shaka kwa kuwa tumeshaona anguko, ndipo mwamba akasema nitakuja kuwarejesha kwa aina ya ujumbe wa saa yenu.
Amina. Amina.
Watu wote tunalipata.
Amina.
Ndipo mwamba mashuhuri Yesu alipomaliza, bila shaka kabisa ndipo mwamba akasema kwa kuwa sasa mahesabu yote mmeyaona na namna nitakavyoajilia na kule mtakapoenda wote wawili, yani kati ya watoto wangu nyie na uzao wa Ibilisi, wote mtavaa miili ya damu na nyama, lakini wote wakati mnatoka kwenye ulimwengu wa maonyesho ambao ni huu ambao leo tuko hapa, bila shaka tutaonekana kwamba wote tumeanguka dhambini, lakini ninyi nitawarejesha kwa njia ya ujumbe wa saa, ili wao wapotee kwa njia ya ujumbe.
Amina. Amina. Amina.
Kwa nini hawatanasa mahesabu yake?
Amina.
Lakini ninyi mtanasa kwa kuwa ninyi mlikuwa kwenye nini? Kwenye zama za roho. Watu wote tunalipata.
Amina.
Ndipo mwamba mashuhuri alipomaliza basi kwenye kile kikao kikuu sasa na Ufunuo sura ile ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 6 na Ufunuo sura ile ya 7 mstari wa 9 hadi 12.
Amina.
Bila shaka mwamba alipotuonyesha au tulipokaa kwenye kikao kikuu, bila shaka ndipo mwamba akasema basi aumbwe mtu ambaye atapewa mwili wa maumbo ili akawa mwakilishi, ataelezea ile wazo. Bila shaka ndipo Mungu sasa anamuumba Adamu. Mungu anasema na tumuumbe mtu kwa sura yetu na kwa mfano wetu. Wanatheolojia ndipo wakaangukia kwenye ile andiko, wakaangukia hapo wakidai miungu wako watatu.
Amina.
Kumbe walishindwa kujua kwamba kwa nini mwamba mashuhuri anasema na tumuumbe mtu. Kumbe mwamba mashuhuri Yesu alikuwa anarejea kwenye kanuni yake ya michoro. Wanatheolojia wakaanguka wakasema miungu wako watatu.
Amina.
Tubu dhambi, geuka. Mwamba mashuhuri Yesu anarudi kuelekea siku za mwisho.
Amina.
Bila shaka kabisa ni ujumbe wa utangulizi ambao bila shaka tukirudi tena kwenye kipindi kingine mashuhuri kabisa, tutaingia kwenye ujumbe mashuhuri ili kuendelea kuona huyu mwamba mashuhuri Yesu, kwa nini ujumbe unaitwa tunda la wakati wako katika mti wa uzima.
Amina.
Watu leo tunalipata.
Amina.
Basi mwamba mashuhuri Yesu awabariki. Basi mkaribishe mchungaji msaidizi kwa ajili ya kuendelea.
Amina. Bwana akubariki. Kama ulivyosikia ni jumbe za mwamba mashuhuri Yesu ambazo wanaziachilia kuelekea hizi siku za mwisho. Kwa wewe ambaye utataka kufika maskani ambayo unatokea maeneo ya Usa au Maji ya Chei Katiti, basi panda gari za kuelekea mjini, na utakapofika Ngulelo, ukifika Ngulelo kituo kinachofuata ni njia ya ng'ombe. Utashuka kwenye hicho kituo cha njia ya ng'ombe, utakutana na barabara ya vumbi, utashuka moja kwa moja mpaka uwanjani, utaulizia tu maskani ya waaminiwa, ujumbe wa saa ilipo, na hakika utaonyeshwa. Lakini pia kama unaweza kututafuta kwa njia ya simu, na kwa wale ambao wanatokea maeneo kama ya Kisongo, maeneo ya Ngalimitedi, Uswahilini, wote mnapanda magari ya kuelekea Usa.
Na gari lako ukifika kituo cha Kimandolu, yani ukishafika Kimandolu, kituo kitakachofuata ni kituo cha Njia ya Ng'ombe. Basi utashuka pale Njia ya Ng'ombe, alafu utavuka upande wako wa pili wa chini, alafu utaona barabara ya vumbi. Basi moja kwa moja utashuka nayo, utakutana na uwanja wa Ngaranumbe, na kwenye ule uwanja wa Ngaranumbe kuna dispensary ya Kimandolu. Basi utaulizia maskani ya waaminio ujumbe wa saa, na hakika utafika bila kupotea. Lakini pia unaweza kutupigia kwa namba 0716 27 01 0 01 37. Lakini pia unaweza kutupigia kwa namba 0783 52 0700. Lakini pia unaweza kutupigia kwa namba 0768 52 53 0700. Lakini pia unaweza kututafuta kwa namba 0742 53 67 43. Na hizi namba pia utaweza kutupigia pale mwishoni mtumishi atakapomaliza, ili uweze kutabiriwa moja kwa moja kutokea hapa Mega FM Radio. Kwa hiyo ndizo namba ambazo unaweza kuzitumia wewe ambaye unaweza kuja kwa ajili ya kuja maskani, unaweza kupiga namba hizo na tutakupokea bila shaka. Lakini hizi namba mwishoni, baada ya mtumishi kumaliza ujumbe, utazitumia kumpigia mtumishi kwa ajili ya kutabiriwa. Namba ni 0716 27 01 37. Namba nyingine ni 0783 52 0700. Namba nyingine ni 0768 53 0700. Namba nyingine ni 0742 53 67 43. Moja kwa moja simu yako itapokelewa baada ya mtumishi kumalizia ujumbe. Amina.
Amina.
Basi bila kupoteza wakati nimkaribishe mtumishi wa Bwana, nabii wa Bwana Felix Mangosongo, karibu.
Amina, amina. Bwana wabariki.
Amina.
Kwa yeyote ambaye sasa hivi unafuatilia ujumbe huu mashuhuri au kipindi kimashuhuri kijulikanao kama Saa ya Ujumbe, Maombi, Maombezi, Ushuhuda na Unabii. Ni anwani maalum ya mwamba mashuhuri Yesu anaiachilia kutoka kwenye Mega FM 92.9 katika jiji la Arusha nchini Tanzania, kwenda barani Afrika na kwenda kwenye mataifa yote ya dunia kwa ajili ya anwani maalum ya utambulisho wa Mungu mkuu Yesu kabla ya kuja kwake kwa ajili ya unyakuo kanisa.
Amina, amina.
Kwa hiyo yote aliyoko kwenye daladala sasa hivi, uliokuwa nyumbani, uliokuwa kwenye bajaji, uliokuwa kwenye boda boda yako au uko barabarani unarudi nyumbani sasa hivi, hiki ni kipindi mashuhuri kinachomtambulisha mwamba mashuhuri Yesu, Saa ya Ujumbe, Maombi, Maombezi, Ushuhuda na Unabii yao Mwokozi anaunguruma kuelekea moja siku za mwisho, kuleta anwani maalum ya ufunuo ili watu wote waweze kutubu dhambi, waweze kurudi katika wazo la Bwana Mungu mashuhuri Yesu.
Amina.
Na kama ikumbukwe, umesikia kijana mdogo kabisa anaitwa ndugu yetu Samuel Simon Hamisi.
Amina. Amina.
Ni mhubiri kijana kabisa, lakini analeta mahesabu yanayoshangaza sana katika michoro ya kinabii.
Amina.
Watu wajue kabisa ni Yesu yule Mungu wa zama zote katika ufunuo.
Amina.
Amina.
Bwana zuri.
Amina.
Andaa maisha yako, rekebisha maisha yako. Yesu anarudi moja wapo ya siku hizi. Ndio maana leo unasikiliza ujumbe mashuhuri kabisa. Sasa leo tunaendeleza na ujumbe ule mashuhuri ambao niliwaambia bado haujaisha, una mambo mazito mno ambayo Yesu atakuzungumza kuelekea moja siku za mwisho, ijulikanao kama kuinuka kwa Urusi, nyakati za mwisho za kanisa na kuja kwa mwamba mashuhuri Yesu, yule Mungu wa ufunuo, Mungu wa zama zote katika ufunuo. Mbele Tunazungumza habari zake ambaye ni Yesu katika ufunuo.
Amina. Amina, amina.
Amina.
Sasa leo tunaingia series ya 33.
Amina.
Na niliwaambia wiki iliyopita kwamba leo kuna vitu Yesu anataka kuzungumza vinavyoshangaza sana dunia.
Amina.
Ambao mtabaki na mshangao katika ufunuo.
Amina, amina.
Niliwaambia tunadili na Ufunuo sura ya 12, Ufunuo sura ya 17, Ufunuo sura ya 13, Danieli sura ya 7 na tumeongeza tena Danieli sura ya 8. Ni mambo ya kinabii ambayo Yesu anazungumza kuelekea moja siku za mwisho ili mpate kujua mahesabu ya kinabii.
Amina, amina.
Na wale wote ambao watataka baadaye kwa ajili ya kupiga simu, utapiga simu baada ya sisi kuwaruhusu hapa ili muweze kupiga simu. Sasa leo Bwana ametoa ruhusa ya kuweza kuwatabiria watu moja kwa moja kutoka hapa Mega FM 92.9.
Amina. Amina, amina.
Na tuko live moja kwa moja kupitia mtandao wetu wa YouTube wa Felix Mangosongo Ministry, unaweza kupata michoro hii ya kinabii kabla kuja kwa Mbashuri Yesu mfunuzi mambo.
Amina, amina.
Sasa leo tunakwenda kwenye series za 33.
Amina, amina.
Kati ya mambo ambayo yatashangaza sana dunia. Niliwaambia hivi, ukisoma Ufunuo sura ya 17, niliwaambia Ufunuo sura ya 17, Ufunuo sura ya 12 ndio ile Ufunuo sura ya 17. Umeelewa?
Amina.
Yaani Ufunuo sura ya 12 inaumana na Ufunuo sura ya 17.
Amina, amina.
Alafu Danieli sura ya 7 inaumana na ile na Ufunuo sura ya 13. Umeelewa?
Amina.
Lakini haya maandiko kuna namna, yani kuna kodi zinaumana katika haya yote haya. Umeelewa?
Amina.
Anwani zote hizi kuna anwani zinaumana pamoja kuleta jawabu la jumla.
Amina, amina.
Umeelewa? Sasa tuliona siku ile Yule mnyama anayeinuka kwenye maji mengi, kwa maana ya Ufunuo sura 13.
Amina.
Yule mnyama alikuwa na sifa kuu tatu. Ya kwanza, maandiko yanasema alikuwa na kinywa kama simba. Ya pili, alikuwa na miguu kama dubu. Na ya tatu, alionekana na mwili kama chui.
Amina.
Niliwaambia yule mnyama wa Ufunuo sura 13 ndiye yule mnyama wa nne kwenye Danieli sura ya 7.
Amina.
Na Danieli anasema yule mnyama alipoinuka yule wa nne alionekana yuko mbali zaidi na wengine.
Amina.
Umbile lake halikufahamika. Kwa nini niliwaambia umbile ambao nabii alikuwa anazungumza, azungumzia maana ya umbile, alikuwa anazungumzia habari ya mfumo wa dola itakayoinuka duniani.
Amina.
Niliwaambia yule Ufunuo sura ya 13, yule mnyama, hii ndio ile dola ya Roma tawala nini?
Amina.
Tawala imani.
Amina.
Ambayo ndio dola la saba katika mtiririko wa kinabii, katika anwani ya ujumbe huu ambao Yesu alitupa kuweka anwani za miunganiko ya maandiko kwa ajili ya kuleta wazo la Mungu.
Amina, amina, amina.
Na ikumbukwe nabii zozote au mahubiri yote yaliwahi kutokea duniani, kilele chake ni saa hii ambayo Yesu analeta michoro yote na mahesabu yote kuelekea siku za mwisho. Na ikumbukwe hii ni ujumbe wa nane wa kanisa ambao Yesu anaunguruma kutoka kwenye michoro yake ya kinabii kuelekea siku za mwisho katika michoro ya kinabii. Sasa niliwaambia yule mnyama wa Ufunuo sura ya 13 ndiyo yule mnyama wa nne anaonekana kwenye Danieli sura 4 na amina Danieli sura 7. Na niliwaambia Danieli sura ya 7 yule mnyama wa nne Ukitaka kujua yule mnyama wa nne umbile lake au mfumo wake utaona yule mnyama anatoka kwenye maji mengi, kwa maana ya Ufunuo sura 13.
Amina. Amina.
Na niliwaambia kile kinywa cha simba maana yake ni mfumo wa siasa za dunia.
Amina.
Miguu ya dubu maana yake ni mifumo tunasema mifumo ya kisheria na ya kimahakama ya dunia.
Amina.
Na ule mwili wa chui ni mfumo wa kibunge wa dunia.
Amina.
Na niliwaambia kuna mtu anaitwa John Locke. Huyu ni mmoja kati ya wasomi wa dunia.
Amina.
Alikuja na mapendekezo kwamba mifumo yote ya utawala wa dunia igawanyike kuwa na mihimili mitatu. Baadaye Wamarekani wakaja wakadesign mfumo huu ambao leo unatawala dunia.
Amina.
Ambao mataifa mengi duniani utaona kuna mihimili mitatu ya dola. Kwa maana kuna mahakama, kuna bunge, alafu kuna nini? Kuna serikali.
Amina.
Lakini naeleza haya katika jicho la kinabii. Maelezo, na mtu asinitafsiri vibaya jumbe hizi. Hizi jumbe ni za kinabii, usitumie akili yako katika kuzielezea. Maelezo.
Amina, amina.
Niliwaambia kuelekea siku za mwisho dola ya saba ya dunia ambayo ni dola ya Roma alitaka au alikuwa na mpango kutaka kutumia mifumo ya serikali ya dunia. Maelezo.
Amina.
Mabunge ya dunia pamoja na mifumo ya sheria ya dunia.
Amina, amina.
Kwamba alitaka kuyalazimisha mabunge yakubaliane na mifumo ya uovu ya dunia. Moja kati ya mambo ambayo alitaka kuyapitisha ni mambo ya ushoga na usagaji.
Amina, amina.
Ili mabunge yatakapopitisha zile sera na zitakapopitisha zile sheria, na zile sheria zinatungwa zinatoka wapi? Zinatoka kwenye kile kinywa, kwa maana serikali zitatengeneza sera alafu zitalazimisha mabunge wakubaliane. Maelezo.
Amina.
Ili wapitishe sheria za kukubaliana na ushoga na uchafu mwingine wa ulimwengu kuelekea siku hizo mwisho. Umeelewa?
Amina.
Alafu mahakama watatekeleza jambo hilo.
Amina.
Ndio maana utaiona 600, nilizungumza siku ile kwamba 666 inafanya kazi ndani ya mifumo ya tawala za dunia. Umeelewa?
Amina.
Na mifumo ya 666 inafanya kazi kwenye mifumo ya dini na madhehebu ya ulimwengu.
Amina, amina.
Hapa watu wengi wanawezekana wasinielewe, lakini mnisikilize vizuri sana katika ujumbe huu mashuhuri ambao Yesu anaachilia kuelekea moja siku za mwisho.
Amina.
Leo naonyesha kwamba kwa nini Urusi anainuka. Umeelewa?
Amen.
Kuna sababu, kwa sababu Mungu anamuinua Urusi kwa sababu kuna huyu mfalme wa saba, kuna mambo machafu anataka kuyafanya wakati kanisa halijaondoka. Umeelewa?
Amina.
Na Mungu alikwisha andika mambo haya kwenye Biblia kwa ajili ya kuleta ghadhabu na hasira dhidi ya dola ya Roma, umeelewa? Ambayo imepitisha uchafu wa dunia. Na wote mnaweza kukubaliana na mimi kwamba ndio maana dola ya Roma imekubaliana na ushoga na usagaji. Umeelewa?
Amina.
Umeelewa? Haya ni mambo sio ya kufurahia, sio mambo ya kutetea. Nazungumza juu ya hatima ya vizazi vya wakao juu ya nchi duniani. Umeelewa?
Amina.
Ninazungumza katika namna ya kinabii kwa sababu mimi ni nabii wa Bwana na Mungu amenituma kwa ajili ya kuzungumza mambo haya. Umeelewa? Ili watu wote wajue. Umeelewa?
Amina.
Wakati tulionao na mambo ambayo hayana budi yataikumba dunia hii kuelekea moja siku za mwisho katika ufunuo wa yao Mwokozi ambaye anaachilia michoro hii. Umeelewa?
Amina.
Za utaona hiyo 666 inatajwa. Na tuliona hiyo 666 ambayo ukisoma kwenye Ufunuo sura 10, ile Ufunuo sura 13 mstari wa 16, 17, 18, utaona Mungu anazungumza habari ya namba ya ule mnyama. Umeelewa?
Amina.
Namba yake ni hesabu za kibinadamu kwa maana ni 600 ngapi? 66. Na watu wengi wanaisoma tu 666 lakini hawajui inafanyaje kazi.
Amina.
Sita ya kwanza niwaambia, sita maana yake ni namba ya dunia, yaani namba ya mifumo ya dunia.
Amina.
Au unaweza kusema namba ya mifumo ya dhambi ya ulimwengu.
Amina. Amina.
Kwa Mungu alipoipa ile 666 na akiwalazimisha wote wakubaliane waje waanguke kwenye namba hiyo katika michoro hiyo.
Amina.
Ili kuyathibitisha maono ya manabii.
Kwa sita ya kwanza maana yake ni mifumo itakayotengenezwa ya dhambi na maovu ya ulimwengu, ambao watu wenye wanaoaminika kuwa ni wasomi wenye akili, wanaaminika wana hekima, watapitisha mambo ya aibu duniani. Ndio maana niwaambia kwamba kile kinywa kinachotajwa ni kinywa cha simba. Maana yake ni mifumo ya sera za serikali za dunia, na tayari Ulaya tayari serikali zimeshapitisha nini? Sera zinalazimisha mabunge, na mmesikia bunge la Ulaya na mambo ya uovu yanayoendelea duniani.
Amina.
Katika michoro hii ya kinabii.
Amina, amina.
Lazima mjue hizi anwani hizi, watu waelewe michoro hii ya kinabii. Alafu mabunge yatapitisha, baada ya hapo mahakama zitasimamia katika michoro hii ya kinabii. Nataka tuone mikokoto hii ya kinabii ili mjue anwani hizi mashuhuri za Yao Mwokozi ambaye anaachilia michoro hii ya kinabii. Sasa lazima hapa tunataka kuweka mambo ili yaweze kukaa katika anwani mashuhuri za Mungu mashuhuri Yesu ambaye analeta mikokoto hii ya kinabii. Sasa hapa nataka unielewe vizuri. Ukisoma Danieli sura ya 7, anasema mnyama wa kwanza alikuwa ni mfano wa simba. Sasa mchukue yule mnyama wa kwanza wa simba, mfanye ndio kinywa cha yule mnyama wa nne.
Amina.
Mnyama wa pili ulikuwa ni mfano wa dubu. Mchukue yule mnyama wa dubu wa pili yule, ndio mfanye miguu ya yule mnyama wa nne.
Amina.
Alafu mnyama wa tatu ni mfano wa chui. Chukua yule chui mfanye ndio mwili wa yule mnyama wa ngapi? Wa nne. Utaona Danieli sura ya 7 inakubaliana na Ufunuo sura ya 13.
Amina.
Danieli alichokifanya, alifanya mtindo wa zigzag kuficha siri za Mungu katika Ufunuo.
Amina.
Biblia imeandikwa kwa mtindo wa zigzag.
Amina. Amina.
Haikuandikwa kama gazeti, habari ya gazeti, imeandikwa kwa mtindo wa kuficha mambo katika ufunuo wa Yao Mwokozi.
Amina, Amina, amina.
Mungu wa zama zote ambaye Yao Mwokozi ambaye anajulikana kama Yesu Kristo, Mungu mashuhuri, Mungu wa zama zote katika ufunuo.
Amina.
Sasa hapa leo tunataka kuona tulishaona katika siri za 32 kwamba yule mwanamke anaonekana kwenye Ufunuo sura 17 juu ya yule mnyama wa Ufunuo sura 17. Nilikwambia yule mnyama wa Ufunuo sura 17 ndiye lile joka la Ufunuo sura 12.
Amina.
Na Mungu alikuwa azungumza habari ya mnyama wala joka.
Amina.
Alitumia anwani za kuficha siri zake katika Ufunuo.
Amina, amina.
Kwa yule mnyama wa Ufunuo sura ya 17 ndio yule joka wa Ufunuo ngapi? Sura ya 12 katika Ufunuo.
Amina, amina.
Lakini yule mwanamke aliyekaa juu ya yule mnyama wa Ufunuo sura ya 17 ndiye yule mnyama wa Ufunuo sura ya 13.
Amina, amina.
Lazima watu wanielewe. Ndio maana alionekana yule mwanamke, maandiko yanasema alivikwa mavazi, vazi la kwanza lilikuwa lilionekana vazi la zambarau. Alivikwa mavazi ya zambarau na nyekundu, na niwaambia nyekundu maana yake ni hukumu, zambarau maana yake ni rangi ya mauti. Mungu alitabiri kabla dola ya Roma haijatokea duniani kwamba hii dola itaanguka duniani na itapotea kuelekea moja ya siku za mwisho. Ndio maana leo tulipotoa unabii katika zile nabii 21 za dunia, na watu wanaweza kufuatilia kupitia mtandao wetu wa TikTok. Kuna nabii 21 za dunia Yesu ameziweka. Utaona mahesabu yanayoshangaza sana duniani.
Amina, amina.
Wakati tunazungumza anguko la dola ya Roma, wengine kutokana na uwekezaji mkubwa waliowahi kufanya duniani, na mambo makubwa waliofanya na makanisa makubwa, wengine wanasema haiwezekani.
Amina.
Subirini mtaona, sikilizeni mjumbe huu mashuhuri wa Yao Mwokozi, mtajua anakatikaje na anaondokaje katika hesabu za mwamba mashuhuri Yesu.
Amina, amina.
Huyu ni Yesu Mungu mashuhuri. Yesu anazungumza kutoka kwenye Mega FM 92.9 9 live moja kwa moja kupitia mtandao wetu wa YouTube wa Felix Mangosongo Ministry. Watu wote mlioko maeneo yote katika ulimwengu wote, sikiliza michoro hii ya kinabii ama Yao Mwokozi Yesu anaachilia mikoto ya kinabii.
Amina.
Sasa tuliona yule mwanamke ana mavazi hayo zambarau na nyekundu, lakini yule mwanamke anasema alipambwa kwa dhahabu safi. Kwa dhahabu, kwa lulu pamoja na kito cha thamani nyingi. Niliwaambia yale mambo matatu, yani dhahabu, lulu na kito cha thamani nyingi. Niliwaambia ni ile ni tatu. Na hiyo tatu ni ile 666, ndio ile fundisho la miungu watatu ambalo leo linahubiriwa duniani.
Amina.
Niliwaambia makanisa yote ya Kipentekoste na makanisa yote ya Kiprotestanti ya dunia, yanahubiri miungu watatu. Kumbuka wanamhubiri yule mwanamke aliyoko kwenye yule mnyama wa Ufunuo sura ya 17. Au wanamhubiri yule mnyama wa Ufunuo sura 13, na wanamhubiri yule mwanamke aliyekaa juu ya yule mnyama.
Amina.
Na Mungu azungumza habari ya mwanamke. Mungu alitumia anwani ya mwanamke kuonyesha hali ya ukahaba.
Amina.
Ambayo bila shaka yote ataufanya kuelekea siku za mwisho, na hakika amefanya kwa sababu ameshatoka na ushoga na nini na usagaji kuelekea siku za mwisho. Ndio maana Yesu anaachilia michoro hii ya kinabii.
Amina.
Sasa leo Nataka tuende kwenye series ya 33 ya kushangaza sana.
Amina, amina.
Leo tunaunganisha kati ya vile vichwa, amini, vile vichwa saba vya Ufunuo sura 12 tunavileta kwenye vichwa saba vya Ufunuo sura ya 13.
Amina.
Hapa leo ndo tunataka tujikite hapa.
Amina, amina.
Umeelewana zuri hapa?
Amina.
Naomba
Amen.
Amina.
tuanze na Ufunuo sura ya 13 wenyewe. Hebu tuanzie hapo tuone mikokotoo ya kinabii Yawe anataka kuzungumza kutoka kwenye michoro yake ya kinabii kwa dakika moja siku za mwisho.
Amina, amina.
Ndio ndugu yangu.
Amina.
Ndio ndugu yangu. Ndio.
Kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari.
Umesikia mnyama akitoka katika bahari, au unaweza kusema mnyama alitoka kwenye maji mengi. Na huyu alitabiriwa pia na Nabii Isaya.
Amina.
Umeelewana vizuri hapa?
Amina.
Amina.
Nabii Isaya alimtabiri huyu mnyama. Umeelewana vizuri hapa?
Amina, amina.
Huyu mnyama alitabiriwa katika michoro hiyo.
Amina,
Amina.
Umeelewana vizuri hapa?
amina.
Amina.
Na ndio maana hebu nenda nasa kwanza hapo. Tumeshamuona huyu mnyama. Hebu nenda kwenye chuo cha Nabii Isaya. Umeelewana vizuri hapa?
Amina.
Chuo cha Nabii Isaya sura ile ya 20, naomba Biblia hapa kidogo tuweze kufanya mirejeo hii ya michoro ya kinabii. Fungua chuo cha Nabii Isaya moja kwa moja katika michoro hii ili uweze kupata mahanwani hizi mashuhuri za Yahweh Mwokozi, Mungu mashuhuri, Mungu wa zama zote katika Ufunuo. Tunazungumza habari za Yesu, yule bingwa Ufunuo. Mbele nzuri. Fungua chuo cha Nabii Isaya, mtu yote mahali kokote uliko duniani.
Amina.
Mbele nzuri.
Amina.
Saa hii ni saa ya ujumbe, maombi, maombezi, ushuhuda na nabii. Chuo cha Nabii Isaya sura ile 21, anza mstari wa kwanza mpaka mstari wa tatu.
Amina.
Tunataka tupate hizo anwani ili watu waweze kutuelewa tunapotaka kuunganisha, kwa sababu Biblia hupaswi wewe kutumia akili yako, unahitaji Roho Bwana alete mikokotoo. Ndiyo ndugu yangu, ndio.
Amina.
Ufunuo juu ya bara ya bahari.
Sasa hapa ukisoma chuo cha Nabii Isaya sura 21 mstari wa kwanza anasema ufunuo juu ya nini?
Ya bara ya bahari.
Ya bara ya bahari. Bele bara nzuri hapa.
Amina.
Amina.
Yaani ni bara, yani ni nchi kavu lakini ni bahari. Bele bara nzuri.
Amina. Amina.
Amina.
Nabii alikuwa anaficha siri kuelekea moja siku za mwisho. Na ndio maana nilimwambia dola ya Roma inajitambulisha yenyewe duniani, inajulikana kama the Holy See.
Amina. Amina.
Holy nini? Sea, yani wanaita bahari takatifu.
The Holy Sea. Amina.
Lakini bahari hiyo takatifu Isaya anaita nini? Ni bara ya bahari.
Ya bahari.
Umeelewa hapa?
Amina.
Bara nini?
Ya bahari.
Ya bahari. Umeelewa hapa?
Amina.
Na bara ya bahari maana yake nini? Yaani ukitaka kujua bara ya bahari, bahari yoyote hii tulishaeleza kwenye siri zingine za ujumbe huu.
Amina.
Niliwaambia bahari yoyote ile ikikutana na kisiwa. Umeelewa hapa?
Amina.
Kisiwa ni kikitokea baharini, umeelewa hapa? Maana yake ile inaitwa ni bara.
Amina.
Umeelewa hapa?
Amina.
Amina.
Bara lakini imezungukwa na nini?
Na bahari.
Na bahari. Umeelewa hapa?
Amina.
Sasa nabii asingeweza kusema kwamba bana nilimuona mnyama anatoka wapi? Kwenye maji mengi. Umeelewa hapa? Na Mungu azungumza habari ya mnyama, anazungumza habari ya ufalme.
Amina.
Rudi kwenye Ufunuo sura 13 uone sasa, uone michoro hii ya kinabii.
Amina.
Sasa mnyama akitokea, yani mnyama huyu tunazungumza hapa, tunazungumza habari ya ufalme. Maana ufalme maana yake bara ile, maana ikijitokeza baharini itatengeneza kisiwa.
Amina. Amina, amina. Amina.
Maana nzuri hapa, hata nyangumi akiinuka baharini hivi, maana nzuri hapa, bila shaka utaona kama yani kama kisiwa hivi, maana nzuri.
Amen. Amina, amina. Kisiwa.
Sasa
Amina.
Amina.
manabii walikuwa wanaona matukio haya kinabii kwamba hawa hili dola litainuka duniani katika michoro ya kinabii.
Amina.
Ndio ndugu
Amina.
Amina, amina.
yangu, rudi pale kwenye Ufunuo sura 13 uone mikokoto hii ya kinabii. Ndio ndugu yangu, anasemaje?
Amina. Kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari.
Umesikia mnyama, manake kwenye hiyo mnyama andika ufalme. Umeelewa hapa?
Amina, amina.
Maana na hiyo ufalme, rudi kwenye Isaya sura 21 mstari wa kwanza. Umeelewa hapa?
Amina.
Utaona bara nini?
Ya bahari.
Ya bahari. Yaani bara imetokea katikati ya bahari kwa maana ya ufalme.
Ya bahari. Amina.
Umeelewa nzuri hapa?
Amina.
Maana nini?
Ya ufalme.
Amina.
Ufalme. Umeelewa nzuri hapa?
Amina.
Ufalme utainuka duniani.
Amina.
Sasa Isaya anauona ufalme unainuka. Umeelewa nzuri hapa?
Amina, amina.
Alafu nabii mwingine anatokea anaeleza katika engo nyingine ya kinabii. Ndio maana naambia Biblia usiende ukaisoma kama gazeti.
Amina.
Umeelewa nzuri hapa?
Amina.
Biblia ni kitabu cha kinabii, si a prophetic book. Umeelewa nzuri hapa? Sio kitabu cha historia.
Amina.
Umeelewa nzuri hapa? Ndio maana leo mfalme wa kusini alipoinuka, umeelewa nzuri, yule ambaye amefariki kutokana na unabii ambao Yesu aliutoa.
Amina.
Umeelewa nzuri hapa?
Amina, amina.
Umeelewa kiongozi wa dola ya Roma. Umeelewa nzuri hapa?
Amina, amina.
Umeelewa alisema Biblia imepitwa na nini? Imepitwa na muda.
Imepitwa na muda.
Umeelewa nzuri hapa?
Amina.
Tunataka kuambia kwamba Biblia haikupitwa na muda. Ila wewe utakuwa umepitwa na muda katika michoro ya
Amina.
Amina,
Amina.
Na ukitaka kujua kama kapitwa na muda, leo hayuko duniani.
amina.
Umeelewa nzuri hapa?
Amina.
Lakini somo la Yesu liko bado jukwani.
Liko jukwani.
Biblia bado iko katika michoro ya kinabii. Umeelewa?
Amina, amina.
Huwezi ukamtukana Yesu ukabaki salama duniani.
Amina.
Umeelewa? Huwezi ukamtukana Mungu mashauri Yesu ukabaki nini?
Ukabaki salama.
Salama duniani katika michoro ya kinabii.
Amina, amina.
Hebu endelea hapo tupate michoro hii ya kinabii. Ndio ndugu yangu.
Mwenye pembe 10 na vichwa 7.
Sasa anasema alimuona huyo mnyama akiinuka Huo ufalme, lakini ulipoinuka ukaonekana una pembe ngapi?
Pembe 10 Na vichwa 7.
10 na nini? Na vichwa 7. Niliwaambia pembe 10 za Ufunuo sura ya 13 ndio zile pembe 10 za Danieli sura ya 7, yule mnyama wa nne.
Amina.
Umeelewa Ambao maandiko yanasema alionekana yule mnyama ana pembe 10, na zile pembe 10 niliwaambia pembe 10 za Ufunuo wa Danieli sura ya 7 ndio zile za Ufunuo 13, nazipanga hivi.
Amina.
Niliwaambia pembe zile zinahesabika baada ya dola ile ya Macedonia, kwa maana ya dola ile ile dola ile ya I mean, unaanza kuzihesabu hizi dola, unaanza kuzihesabu hizi dola kutoka kwenye dola ya Babeli ya Nebukadreza.
Amina, amina.
Kwa unahesabu hivi, dola ya kwanza ni ya Nebukadreza, Babeli.
Amina.
Dola ya pili ni Umedi, Dola ya tatu ni Uajemi, Dola ya nne ni dola ya Macedonia, kwa sababu dola ya Kiyunani ziko 5.
Amina. Amina. Amina.
Kwa unachukua zile dola tatu, kwa maana ya dola ya Babeli, unachukua ile dola ya Babeli ya Nimrodi, unachukua ya Nebukadreza, unachukua ile Umedi, unachukua Uajemi, unapata ngapi?
3.
3. Jumlisha na zile dola 5 za Kiyunani. Ya kwanza ni ya Macedonia, ya pili ni dola ya Terasi, tatu dola ya Epirasi, nne ni dola ya Siria ya Kiyunani, ya tano ni dola ya Misri ya Kiyunani.
Amina. Ya Kiyunani.
Tano. Umeelewa?
Amina.
Ukizijumlisha utapata dola ngapi?
Dola.
8. Umeelewa?
Amina.
Dola ya 9 inaitwa dola ya Roma tawala nchi.
Amina.
Hii ni dola iliyotawala kiserikali duniani.
Amina.
Na dola ya 10 ni dola ya Roma tawala nini?
Imani.
Tawala imani. Ndio hii sasa.
Amina.
Ndio maana utamuona yule mnyama wa Danieli sura ya 7 ana pembe 10. Umeelewa?
Amina.
Zile pembe 10 ndio zile pembe 10 za Ufunuo sura ya 13.
Amina.
Umeelewa vizuri hapa?
Amina.
Hapa lazima unielewe katika michoro hiyo kinabii.
Amina.
Huyu mnyama atainuka, lakini anainuka na nguvu ya nani? Anainuka na nguvu ile ya Babeli. Umeelewa?
Amina. Amina.
Anainuka na nguvu ile ya Umedi. Anainuka na ile nguvu ya nani? Ya Uajemi. Umeelewa?
Amina.
Anainuka na nguvu ya Macedonia. Anainuka na nguvu ya Terasi. Anainuka na nguvu ya Epirasi. Anainuka na nguvu ile ya Siria ya Kiyunani.
Amina.
Anainuka na nguvu ya Misri ya Kiyunani. Umeelewa?
Amina.
Atainuka na nguvu ya dola ya Roma tawala nini? Tawala nchi. Alafu yeye anainuka amezikusanya zile pembe zote katika Ufunuo. Umeelewa?
Amina.
Ili aweze kuyatimiza maono ya manabii.
Amina.
Umeelewa?
Amina.
Na hakika ameyatimiza na tayari sasa anaenda kupasuka. Umeelewa? Kwa nini?
Amina, amina.
Kwa sababu Biblia ilisema katika baada ya kufanya upumbavu wake dunia lazima atasambaratika kuliko moto.
Amina, amina.
Amina.
Sasa niwaambia zile pembe 10 za Ufunuo Danieli sura 7 ndio zile pembe 10 za Ufunuo sura 13. Lakini vile vichwa 7 vya Ufunuo sura 13 ndio vichwa 7 vya Ufunuo sura 12. Hapa ndio Mungu anacheza zigzag.
Amina.
Ukisikia Biblia ni zigzag ndio hapa. Sasa leo watu wamsikie yao Mwokozi.
Amina. Amina.
Atakuachilia nondo ambazo hazijawahi kusikika katika historia ya ulimwengu. Umeelewa?
Amina.
Anaachilia mahubiri ya kushangaza ulimwenguni. Umeelewa?
Amina.
Hayakuwahi kuhubiriwa kwenye rekodi yote ya ulimwengu.
Amina.
Yalisubiri mpaka wakati mwisho.
Amina.
Danieli aliona mambo haya. Umeelewa?
Amina.
Wakati anasikiliza mahubiri ya kushangaza, Mungu akamwambia Mungu, mambo haya yatakuwa lini? Akamwambia, sikiliza Danieli, nimekuleta tu uyaone haya, lakini yafiche mpaka wakati wa mwisho.
Amina.
Wengi watakimbia huku na kule. Umeelewa?
Amina.
Maarifa mengi yataongezeka, lakini haya nimeyaficha mpaka wakati wa mwisho.
Yataongezeka. Amina.
Na ule wakati uliotabiriwa na Danieli na manabii wengine wote ndio huu unaosikia leo.
Amina.
Ndio unasikia ujumbe ambao hujawahi kusikia kwenye rekodi yoyote duniani.
Amina.
Ulifichwa mpaka wakati wa mwisho.
Amina.
Mpaka wakati huu.
Amina.
Kwa lugha nyingine tunaweza kusema maandiko haya leo yanatimizwa.
Amina, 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 amina.
Sasa tunataka kuona hivi vichwa. Hebu endelea tuone hivyo vichwa 7 vya Ufunuo sura 13. Nabii aliona nini katika Ufunuo?
Amina. Mwenye pembe 10 na vichwa 7.
Amina, amina.
Na juu ya pembe zake ana vilemba 10.
Amina, amina.
Na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru.
Sasa nabii angeandika falme, kila mtu angekuwa nabii.
Amina.
Anasema kilemba. Kilemba maana yake ni bendera.
Amina.
Umeelewa vizuri hapa? Bendera. Sasa angeandika bendera, kila mtu angekuwa mjuaji.
Amina. Amina.
Mungu alikuwa anatambulisha falme zile 10 kwa mtindo wa kibendera.
Amina.
Ndio maana leo mataifa yote ya dunia yana bendera, Bendera ndio kilemba chenu.
Yana bendera.
Yaani Tanzania kilemba chetu ni bendera yetu.
Amina. Amina, amina.
Maana wa Kenya kilemba chao nini ni bendera yao. Ndio maana leo unasikiliza mambo ambayo hujawahi kuyasikiliza. Na unapoyasikiliza wewe mwenyewe ndani Roho Bwana anakuambia amina. Mimi nasema.
Amina, amina, amina.
Kwa hiyo aliona zile dola 10, zile vilemba, vile bendera 10 ambazo Mungu anazihesabu kama ulivyozisikia katika michoro ya kinabii.
Amina.
Hebu endelea tusikilize vile vichwa 7 katika Ufunuo. Ndiyo ndugu yangu.
Na yule mnyama niliyemwona, Alikuwa mfano wa chui, Na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu.
Amina, amina. Mfano wa chui ndio. Amina, amina.
Na kinywa chake kama kinywa cha simba.
Umeona hiyo? Hiyo tumeshaona simba, dubu pamoja na chui ni 666 katika mifumo ile ya dola kugawanyika mara tatu. Maelezo na ili kupata. Sasa hapa watu wasinirekodi vibaya. Wasiseme kwamba mifumo ya kibunge ya dunia au katika serikali za dunia. Maelezo mimi nimezungumza kama nabii kwa sababu najua nini dunia inaenda kutokea.
Amina,
amina, amina.
Amina. Na ukitaka kujua wenyewe wanajua jambo hili.
Amina.
Serikali za Afrika zililazimishwa na serikali zikubaliane na ushoga na usagaji ili watengeneze sera na mimi na miongozo yao ili iende bungeni iweze kupitishwa. Wananielewa hapa.
Amina.
Viongozi wa bara Afrika wananielewa katika michoro hii ya kinabii.
Amina,
Wananisikiliza moja kwa moja katika michoro hii ya kinabii.
Amina.
Ndio maana nawaonya wafalme wa bara Afrika, maana eneo la ushoga na usagaji wasilikimbilie, kwa sababu kuna tukio kubwa ambalo Yesu anakuja kufanya duniani.
Amina. Amina.
Ujumbe wa mwisho wa dunia unatoka barani Afrika.
Amina.
Na hapa nachelea kusema katika michoro ya kinabii, ujumbe wa mwisho wa dunia unatoka jiji la Arusha nchini Tanzania kwenda barani Afrika na kwenda mataifa ya dunia.
Amina, amina.
Katika michoro ya kinabii, Na Roho Bwana yule anayemjua mimi katika Ufunuo, aitwaye Roho Mtakatifu ambaye ni Yesu, atawalazimisha wahubiri wote wa dunia kuchukua ujumbe huu kuupeleka kwa mataifa yote ya dunia.
Amina. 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 Amina, amina.
Amina. Endelea tusikilize michoro hii. Ndio.
Yule joka akampa nguvu zake.
Sasa angalia yule joka wa Ufunuo sura 12 akampa nini?
Nguvu
zake. Umeona hiyo?
Amina.
Ndio pale utamuelewa kwamba niliwaambia Urusi ndio the greatest Babylon.
Amina.
Zile Babeli zote unaziona za Nimrodi, za Babeli, za Nebukadnezar, zote zilikuwa zinamuelezea Urusi. Yaani Mungu alichofanya, zile zote zilikuwa zinaelezea tukio tulilonalo leo.
Amina.
Yaani leo kuna tukio mashuhuri sana kuwahi kutokea ulimwenguni, itatokea duniani.
Amina, amina.
Amina.
Kwa nini maandiko yote yalitabiriwa wakati tulionao saa hii?
Amina.
Maandiko yanasema yule joka akampa nguvu. Ndio maana ukitaka kujua Biblia inakubaliana, utaona Ufunuo sura 17 mwanamke yule amekaa juu ya nani? Ya yule mnyama ambaye yule mnyama ile nguvu ni Urusi. Maana ambayo yule mnyama anaitumia ile nguvu kuelekea siku za mwisho.
Amina.
Urusi anachukua nguvu yake katika michoro.
Amina.
Amina.
Endelea tuone mikoto hii.
Yule joka akampa nguvu zake na kiti chake cha enzi na uwezo mwingi.
Amina, amina. Amina, amina.
Nikaona kimoja cha vichwa vyake kana kwamba kimetiwa jeraha la mauti, na pigo lake la mauti likapona.
Sasa hapa leo ndio nataka nizungumze kitu ambacho kitashangaza sana. Hata kama sitaweza kumaliza maelezo, nitaimaliza katika siri za 34. Maelezo katika michoro ya kinabii. Maelezo. Anasema aliona kichwa kimoja katika vile vichwa saba. Maelezo aliona kichwa hicho kimoja ni kama kimetiwa jeraha nini?
La mauti.
Niliwaambia Ufunuo sura ya 12. Vile vichwa saba vya yule joka, niliwaambia yule joka ni Urusi.
Amina.
Vichwa vile saba vinahesabikaje? Vinahesabika kutoka kwenye dola ile ya Kiyunani.
Amina.
Ya kwanza ni dola ya Terasi, ndio kichwa cha kwanza. Ya pili ni dola ile ya Iprasi. Ya kwanza ni dola ile ya Macedonia.
Amina, amina.
Ya pili ni dola ile ya Terasi.
Amina.
Ya tatu ni dola ile ya Iprasi.
Amina.
Ya nne ni ile dola ya Misri ya Kiyunani. Na ya tano ni dola ya Syria ya Kiyunani.
Amina.
Ya sita ni dola ya Roma tawala nini? Tawala nchi.
Amina.
Na ya saba ni dola ya Roma tawala nini?
Tawala imani.
Sasa anasema moja kati ya vile vichwa saba aliona kimetiwa jeraha nini?
La mauti.
Na najua kwamba William Marrion Branham wakati anahubiri ujumbe wake wa saba duniani, alieleza kwamba kile kichwa kutiwa jeraha la mauti, alisema dola ya Roma ilipobadilisha utaratibu wake kutoka mfumo wa serikali na kuja kuwa dini, maana ndio kilitiwa jeraha nini?
Amina. Amina.
La mauti. Niliwaambia William Marrion Branham ujumbe wake ulikuwa ni ujumbe wa utangulizi.
Amina.
Maana utangulizi wa kile kitabu kidogo sasa na Ufunuo sura ya 10 mstari wa 2.
Amen. Amina.
Lakini kuelekea moja siku za mwisho Elia wa 500 atakapotoka.
Amina.
Sasa William Branham alikuwa Elia wa 400. Maana Elia wa 500 akitokea duniani atasoma sasa siri zile zilizofichwa tangu zamani.
Amina. Amina. Amina.
Kwa sababu William Branham angeeleza katika ufunuo ule katika ufunuo huu katika karne ya 20. Maana maana siri za Mungu zilikuwa zimevuja kabla ya muda wake.
Amina.
Kwa sababu ni mashuhuri sana wa kuficha siri.
Amina.
Maana hapa nazungumza katika engo za kinabii na nitayathibitisha maono ya manabii.
Amina. Amina.
Anasema kichwa kimoja kitiwa jeraha la mauti. Kichwa hiki ni nini? Kichwa hiki ni kile cha saba.
Amina.
Cha kwanza niliwaambia ni Macedonia.
Amina.
Ya pili ni dola ya Terasi.
Amina.
Ya tatu ni ya Epirasi.
Epirasi. Amina.
Ya nne ni Misri ya Kiyunani.
Amina.
Ya tano ni Siria ya Kiyunani.
Amina.
Ya sita ni dola ya Roma tawala nini?
Tawala nchi.
Dola ya saba ni dola ya Roma tawala nini?
Tawala imani.
Sasa nabii aliona dola ya Roma tawala imani imetiwa jeraha la nini?
La mauti.
Ndio maana nataka nichukue kile kichwa, vile vichwa saba vya Ufunuo sura 12 tunavileta kwenye vichwa saba vya Ufunuo sura 13 ili mjue ile nguvu maelezo ambayo dola ya Roma inatumia ni nguvu ile ya Urusi ambayo leo Urusi anaenda kufanya kitu ambacho kitashangaza dunia.
Amina.
Sasa mnisikilize katika michoro ya kinabii.
Amina.
Jeraha aliloliona, ndio maana nitaeleza katika engo hizi. Mwaka wa 1054.
Amina.
Mungu mashuhuri Yesu alifanya tukio la kuyatimiza maono kama anwani yake ya utangulizi.
Amina.
Yesu, kila unabii, kila unabii wote wa kibibilia huwa ana tabia wa kuutimiza kwa kuleta utangulizi wa unabii.
Amina.
Ndio maana hata Waebrania wakati Mungu anawaambia mkifanya haya bila shaka nitawafukuza kwenye nchi yenu, lakini hakuwafukuza mara moja.
Amina.
Kwanza alianza kuleta njaa, akaleta vita, akaleta magonjwa. Baadaye walipoendelea kuendelea na dhambi zao ndiko Mungu akawafukuza.
Amina.
Kwa Mungu ana tabia ya kuleta nini? Unabii wake wa utangulizi, alafu analeta unabii wenyewe.
Amina.
Michoro ya kinabii.
Amina.
Kwa mwaka wa 1054 Kanisa Katoliki wakati huo likiitwa Kanisa Katoliki, kabla halijagawanyika kati ya Katoliki ya Mashariki na Katoliki ya Magharibi.
Amina. Amina. Amina.
Kanisa hili Katoliki la wakati ule liligawanywa katikati, maana lilipasuka.
Amina.
Kukatokea na mgogoro mkubwa kati ya upande wa mashariki na upande wa magharibi.
Amina.
Watu wa mashariki wakaamua kujiengua, ndiko wakaunda dini inaitwa dini ya Katoliki ya Mashariki au dini ya Katoliki ya Kiorthodoksi.
Amina.
Alafu upande wa magharibi wakaunda wakaita Roman nini? Katoliki. Au inajulikana kama Katoliki ya magharibi. Kwa Yesu alichofanya kwanza alipeleka utangulizi wa nini? Wa jeraha la mauti. Akawapiga kwanza.
Amina. Amina.
Ulikuwa ni utangulizi wa michoro katika lugha za kinabii.
Amina.
Amina.
Kuelekea moja siku za mwisho, baada ya kukigawa kile kichwa, Yaani kile kichwa kimoja akakigawa, Kikagawanyika, pap, kikakaa huku huku, Alafu sasa Yesu anachokifanya, kichwa, upande mmoja wa kichwa lazima ufe kabisa.
Amina. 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 Amina.
Alafu upande wa pili wa kichwa lazima utaunganishwa uweze kuendelea kuishi katika michoro. Ndio maana maandiko yanasema kichwa alitiwa jeraha la mauti lakini likapona.
Likapona.
Sasa hapo watu wanielewa vizuri. Kuelekea moja ya siku hizo mwisho, dola ya Roma tawala imani, dola ya Roma ya unaweza kuita Katoliki ya Magharibi, ambao makao makuu yake ni pale Vatikano, Ule mji wa Kibatika, nazungumza katika lugha ya Kigiriki hapa, Ule mji wa Kibatikavo.
Amina. Amina. Amina.
Kuelekea moja hapo ya siku hizi, Urusi atalipua kombola la kiatomiki.
Amina. Amina.
Na ule mji bila shaka yote utafutwa kwenye rekodi ya ulimwengu.
Amina.
Na nitayathibitisha maono. Ndio maana alisema aliona jeraha la mauti lilifanya nini? Limepona. Kwa sababu Mungu alichofanya anakiua hichi kichwa.
Amina.
Alafu yule Ufunuo sura ya 13 yule mnyama anapaswa aendelee kuishi. Kwa nini? Urusi akiinuka atamtumia huyo huyo mnyama.
Amina.
Hapa ndio maana kwambia series ya 33 hata kama haitafika ukomo, mtaiona katika series ya 34 vitu vya kushangaza sana katika Ufunuo.
Amina, amina.
Ndio maana kuna moja siku za mwisho Urusi, ndio maana kuna dunia hii inaenda kwenye vita vya tatu vya dunia.
Amina.
Na hivyo vita, moja kati ya kazi yake ni lazima dola ya Urusi itainuka na lazima itaipiga Vatikano kwa bomu la kiatomiki na ule mji utafanyika kuwa mavumbi.
Amina.
Ni mavumbi kabisa unaenda kutokea katika michoro ya kinabii.
Amina.
Na zaidi ya mavumbi ambayo nitaeleza katika ujumbe huo. Sasa mtu anaweza kuniuliza, bwana mtumishi, wewe unaotoa wapi? Naomba fungua Zekaria sura ya 5. Zekaria sura ya 5. Watu wanisikilize katika michoro hii ya kinabii, ili wajue kwamba Biblia sio historia. Nabii hapa alificha michoro mingi sana katika lugha hizo za kinabii. Anasema jeraha la mauti lilifanya nini? Lilipona. Kwa sababu gani? Kichwa hiki kitaondolewa, alafu kile kichwa kingine, ile upande wa pili wa kile kichwa kitarudi, kitajiunga tena ili iendelee kuishi. Ndio maana niliwaambia hivi, kuelekea moja siku za mwisho Urusi anainuka na dini yake ya Kiorthodoksi.
Amina.
Na makanisa yote ya Kikatoliki ya Magharibi yote yatalazimishwa kutoka kwenye mfumo wa Kikatoliki wa Magharibi kuingia kwenye Katoliki ya Mashariki. Na hapo ndiko ule mwili wa ule mnyama utakuwa mfano nini? Umeharibiwa. Lakini niliwaambia anwani zake zitaendelea kutumika katika michoro ya kinabii.
Amina.
Hebu tusomee Zekaria Yes, mstari wa kwanza, hebu endelea.
sura ya 5.
Inasemaje?
Amina, amina.
Amina, amina. Inasemaje?
Basi nikainua macho yangu tena.
Amina, amina.
Nikaona na tazama gombo la chuo lirukalo.
Amina, amina. Gombo la chuo lilukalo ndio hili ambalo leo unaliona linaluka duniani.
Amina.
Belazo ndio.
Amina. Akaniuliza, unaona nini?
Akaniuliza, unaona nini?
Nikajibu, naona gombo la chuo lirukalo, na urefu wake ni dhiraa 20 na upana wake dhiraa 10.
Amina, amina. Amina, amina. Amina, amina. Amina. Sasa hapa naomba Biblia ya gombo ni mfano wa Biblia kwa sasa, kwa sababu nabii alitumia lugha ya kale, lakini Mungu alikuwa anazungumza lugha ya leo.
Amina. Amina.
Biblia yako ukiishika mkononi kabla hujaifunua, ukipima anasema urefu wake ilikuwa dhiraa ngapi? Dhiraa 20.
20.
Na upana wake dhiraa ngapi?
Amina. Dhiraa 10.
10. Sasa ukiifungua ile Biblia, ule upande ule ambao ndio upana, bila shaka ile dhiraa 10 itafanyika mara mbili. Itakuwa dhiraa ngapi? Dhiraa 20.
Amina.
Na ule urefu itakuwa dhiraa ngapi? 20.
20.
Utaona nini hapo? Utapata mraba. Ndio maana leo unasikia ujumbe wa mraba.
Amina.
Nabii aliuona mraba unafunuliwa kuelekea siku za mwisho.
Amina.
Kwa unabii wa Zekaria sura ya 5 ndio huu leo unatimizwa masikioni mwako katika ufunuo. Ndio, tuendelee,
Amina.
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 anaendelea anasemaje? Ndio.
Ndipo akaniambia, hii ndiyo laana itokayo kwenda juu ya uso wa nchi yote.
Ndipo akaniambia. Amina, amina.
Maana kwa hiyo kila aibaye atatolewa kama ilivyo upande mmoja, na kwa hiyo kila aapaye atatolewa kama ilivyo upande wa pili.
Amina, amina. Amina, amina. Yule aibaye na yule apaye kwa uongo.
Amina.
Anayeiba ni nani? Ni mifumo ya siasa ya dunia, inayochukua mali za mali ya mifumo, na kwa lugha nyingine naweza kusema mifumo ya siasa au mifumo ya dola za dunia kati ya Urusi na Vatikano, ambao leo wanagombania madaraka ya ulimwengu, ambao Urusi bila shaka yote lazima atachukua madaraka ya ulimwengu.
Amina. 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 Amina.
Sasa kibibilia Urusi anasimama kama mwibaji. Kwa nini mwibaji? Yaani mfumo wake wa dunia sasa hivi anaiba mali za ulimwengu, kwa njia zake za kijasusi ili akamate uchumi wa ulimwengu.
Amina.
Hamtanielewa leo.
Amina. Amina.
Alafu aapae kwa uongo ni nani? Ni dola ya Roma iliyokuja na miungu watatu ikiwalazimisha watu waape kwa uongo.
Kwa uongo.
Umeelewa hapa?
Amina.
Amina.
Sasa nabii asingesema hayo.
Amina.
Umeelewa hapa?
Amina.
Alificha katika siri za kinabii. Hebu endelea tusikilize laana hii ambayo inatangazwa leo katika michoro ya kinabii.
Amina.
Ndio.
Amina.
Aha.
Nitaituma itokee, asema Bwana wa majeshi, nayo itaingia katika nyumba ya mwivi na katika nyumba yake yeye aapaye kwa uongo.
Amina, amina. Amina, amina. Amina, amina. Amina, amina. Mahubiri haya yataihukumu Urusi, kwa sababu hapa ujumbe huu unasema kuinuka kwa Urusi, lakini kuna jumbe zingine za ya kuipiga Urusi kuelekea siku za mwisho.
Amina.
Kwa Mungu anasema hii laana itakwenda kwa yule apaye kwa uongo kwenye nyumba yake, lakini baadaye Mungu ataiangamiza Urusi kuelekea siku za mwisho
Amina.
Amina. Amina.
katika vile vita vya Armageddon niliyowaambia baada ya unyakuo wa kanisa.
Amina.
Amina.
Hebu endelea
Amina.
Amina.
ndugu yangu. Ndio.
Na katika nyumba yake yeye aapaye kwa uongo kwa jina langu, nayo itakaa katikati ya nyumba yake na kuteketeza pamoja na boriti zake na mawe yake.
Amina, amina. Amina, amina. Amina, amina. Amina, amina.
Ndipo yule malaika aliyesema nami akatokea, akaniambia, inua macho yako sasa
Amina, amina. Amina, amina. Amina, amina. Sasa angalia hapa, anasema inua macho yako sasa. Ndiyo.
uone ni kitu gani kitokeacho.
Ehe.
Nikasema, ni kitu gani?
Nikasema ni kitu gani?
Akasema, kitu hiki ni efa itokeayo.
Akasema.
Tena akasema, huu ndio uovu wao katika nchi hii yote.
Akasema. Amina, amina.
Na tazama, talanta ya risasi iliinuliwa, na tazama, mwanamke akaaye katikati ya hiyo efa.
Amina, amina.
Akasema, huu ni uovu.
Akasema. Sasa hapa angalia, nabii anaficha tena siri nyingine nzito sana.
Amina.
Anasema na malaika akamfuata, akamtokea, akamwambia unaona nini? Melazo akamwambia tazama unaona nini?
Amina.
Melazo alipotazama anasema aliona efa. Melazo baadaye akamwona mwanamke anatokea katika hiyo efa au
Amina. Amina.
Amina.
anakaa juu ya nini? Ya hiyo efa.
Ya efa.
Melazo
Amina. Amina.
Amina.
alafu anasema aliona talanta nini? Ya risasi.
Ya risasi.
Hebu tuendelee, twende kwa haraka kwa sababu ya muda. Ndio.
Amina. Akasema, huyu ni uovu.
Akasema huyu hapa mwanamke ni uovu. Huyu mwanamke anayetajwa kwenye Zekaria sura ya 5 ndiye yule mwanamke anaonekana kwenye Ufunuo sura ya 17.
Ndiye yule mnyama wa Ufunuo sura 10 na ngapi? 13. Umenipata nzuri hapa?
Amina.
Twende taratibu utapata michoro hii. Ndio.
Akamtupa chini katikati ya ile efa.
Akamtupa chini katikati ya ile efa. Ndio.
Amina.
Amina, amina.
Akalitupa lile jiwe la risasi.
Sasa jiwe la risasi, nabii angeandika bomu la kiatomiki, kila mtu angekuwa mhubiri wa Injili.
Amina.
Jiwe la risasi ni atomiki ambao Urusi atalitupa katika mji wa Kibatikano.
Amina, amina.
Amina, amina.
Nabii anataja hapa, anaficha katika engo za kinabii.
Amina.
Ndio maana naambia Biblia usiingie ovyo ovyo. Anasema anakaa juu ya efa. Efa ni nini? Ni mfumo wake wa udanganyifu wa miungu watatu na mifumo yake ya siasa ya siri ya udanganyifu ya dunia.
Amina, amina.
Anasema yule mwanamke anajificha kwenye hiyo efa. Anakaa kwenye hiyo efa.
Amina.
Baadaye akatupwa yule mwanamke, alafu ile talanta ya risasi ikatupwa, ni bomu la kiatomiki ambalo bila shaka yote litatoka angani hapo juu.
Amina.
Na
Amina.
Amina, amina.
niliona katika ono, niliona Urusi anatuma bomu la kiatomiki, ndege maalum imefunga bomu la kiatomiki linasafiri kwa kasi sana katika michoro ya kinabii.
Amina.
Hebu endelea tumalizie. Ndio.
Akalitupa lile jiwe la risasi juu ya mdomo wa ile efa.
Amina, amina.
Ndipo nikainua macho yangu nikaona, na tazama, wanawake wawili wawili.
Amina, amina. Amina, amina.
Amina.
Wanawake wawili, ndio.
Wanawake wawili walitokea.
Sasa hao wanawake wawili wanaotokea, mmoja huyu, yani hao wanawake wawili sio yule mmoja anayekaa juu ya ile efa. Wanawake hao wawili, huyu mmoja ni Urusi, huyu wa pili ni China.
Amina. Amina.
Ni sawa sawa na Ufunuo sura 12, mwambie yule joka kinywa cha, yani sura yake ambayo ni sehemu yake ya mbele ni Urusi, sehemu ya nyuma yule mkia ni China, ambao unakokota theluthi ya nyota za mbinguni.
Ni China.
Na niwaambia neno mbinguni sio kule Yesu anakoishi tu.
Amina. Amina.
Mbingu ziko tatu. Ya kwanza inaanza juu ya kichwa chako kwenda kwenye horizon unaiona hapo juu. Alafu kuna mbingu ya pili, kuna mbingu ya tatu.
Amina. Amina. Amina.
Nabii alikuwa anaona matukio yanaendelea katika karne ya 21, kutoka kwenye karne ya 20 kuja kwenye karne ya 21 katika Ufunuo. Anasema aliona wao wanawake wawili, na hao wanawake wawili ni Urusi na nani?
Amina.
Na China.
Amina.
Ambao watafanya kazi moja kuhakikisha huyo mwanamke anaharibiwa. Na bila shaka yote ataharibiwa.
Amina.
Ndio maana bomu la kiatomiki la Urusi lilitabiriwa kwenye Biblia, ndio hilo linatajwa ni jiwe la risasi lenye ukubwa wa talanta moja.
Talanta.
Mungu alitumia lugha ya vipimo vya kale kwa sababu talanta moja ni wastani wa kilo kama 32 point.
Amina. Amina.
Lakini Mungu alikuwa anatumia lugha ya kale kuelezea siri zake kuelekea moja siku za mwisho. Hili ni bomu la kiatomiki ambao mji ule wa Kibatikavu lazima kuelekea siku za mwisho utalipuliwa moto.
Amina. Amina.
Bwana wabariki. Leo ilikuwa ni series ya 33 katika mwendelezo wa ujumbe huu mashuhuri ambao Yahweh Mwokozi anaachilia michoro hii ya kinabii katika michoro hii rahisi ambao Yahweh huyu Mungu mkuu anaachilia michoro hii kwa sababu ya muda.
Amina, amina.
Maelezo na kwa sababu ya muda, kwa hiyo tutaruhusu watu waendelee kupiga simu, lakini hatutakuwa live moja kwa moja kupitia Mega FM 92.9.
Amina.
Maelezo, lakini tutakuwa live moja kwa moja kupitia mtandao wetu wa YouTube.
Amina.
Maelezo, piga simu yako moja kwa moja, tutaongea na wewe moja kwa moja kupitia mtandao wetu wa YouTube moja kwa moja kwa njia ya simu.
Amina.
Kwa hiyo tunaruhusu sasa hii simu na namba zetu za simu ambazo unaweza kupiga.
Amina.
Usiseme kwa sababu tumetoka nje ya redio tu, tuko bado live kupitia mtandao wa YouTube moja kwa moja tutasikia katika michoro ya kinabii. Maelezo,
Amina,
Amina.
tunaruhusu simu kwa masaa, kwa muda wa nusu saa kuanzia saa 3 hii kamili mpaka saa 3:30.
amina.
Maelezo, piga simu moja kwa moja, tutakujibu katika michoro mahali kokote ulipo katika anwani zako, katika eneo lako mahali kokote duniani katika michoro ya kinabii.
Amina.
Maelezo, namba zetu za simu hebu tutajie haraka haraka.
Amina. Basi namba ambazo utatumia kuwasiliana na nabii wa Bwana ni 0716 27 01 37.
Amina, amina. Amina, amina. Amina, amina. Amina, amina. Amina, amina.
Namba nyingine ni 0783 52 07 00.
Amina, amina. Amina, amina. Amina, amina. Amina, amina.
Namba nyingine ni 0768 53 07 00.
Amina, amina. Amina, amina. Amina, amina. Amina, amina. Amina, amina.
Namba nyingine ni 0742 53 67 43.
Amina, amina. Amina, amina. Amina, amina. Amina, amina. Amina, amina.
Hizo ndizo namba ambazo utazitumia kuwasiliana na nabii wa Bwana.
Piga simu moja kwa moja kwa ajili ya kutabiriwa moja kwa moja na Mungu kueleza matatizo yako moja kwa moja. Sasa ngoja niombe wakati tunamaliza kipindi hiki. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa ajili ya neema. Asante kwa ajili ya wakati huu mwema Bwana ambao umetupa nafasi kwa ajili ya siri ya 33 leo katika michoro yako ya kinabii Bwana wa rehema Yesu.
Tunasema asante saa hii kwa ajili ya neema yako Mungu mkuu Yesu Kristo. Saa hii tunaachilia neema yako saa hii. Watu wote wenye matatizo mahali kokote, matatizo ya matumbo wanaumwa, matatizo ya kansa, vifua, miguu, Baba wa rehema Yesu, migongo, watu wazee wanasumbuliwa na migongo na baridi, na watu wote wanasumbuliwa na asma saa hii. Mungu mashuhuri Yesu, naachilia neema yako, naachilia uponyaji wako Bwana wa rehema Yesu, kapenye saa hii, penya kila mahali Bwana wa rehema Yesu, penya katika ufunuo wako. Wowote wanaoteseka na mifumo ya uchumi ya ulimwengu, naenda kaachilie Bwana. Asante Mungu mashuhuri Yesu, asante kwa ajili ya neema, kwa jina la Bwana Yesu. Mungu ananiambia kwa wengine wana hatima leo mbaya juu ya ndoa zao. Mungu ananiambia peleka uponyaji kwenye ndoa yako. Bwana anasema hivi, uponyaji wa ndoa yako umefika, au adui wowote uliotengenezwa kwenye familia yako, Bwana anasema hivi ameondoa.
Amina.
Mungu awabariki, tuonane katika wiki inayokuja katika saa ya ujumbe, maombi, maombezi, ushuhuda na unabii.
Amina, amina.
Jumbe hizi ni jumbe za mnaso asili au mvuto asili. Baba mashuhuri Yesu anaachilia michoro hii kutoka kwenye Mega FM 92.9 katika jiji la Arusha nchini Tanzania kwenda barani Afrika na kwenda kwenye mataifa yote ya dunia kama anwani maalum ya ukombozi kuelekea siku za mwisho.
Amina.
Tubu dhambi, geuka, sauti iliyonenwa. Bwana Yesu Kristo ndiye Mungu mkuu, Yehova wakati wote. Tuonane katika ulimwengu unaokuja. Amina.
Amina, amina.
Amina, amina.
Amina. Amina.
Okay, sawa msikilizaji wa Mega.